Nikenda Murungu aendia nkoro eke atuelekeza na njira ĩrĩa ĩbatirie.
Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
Amen. Tũrĩ amwe rĩo kũrombera mũciĩ waku, biashara yaku, ririkana rais yetu, thirikari yetu, ikenda Murungu ũkumĩra atĩ
Unapombea jamii yako, biashara yako, kumbuka rais wetu, serikali yetu, ili Mungu aingilie kati, tuendelee vyema kuwa na amani katika nchi yetu.
twĩtana mbere kwithirwa twĩna thĩrĩ ndene nthĩ yetu.
Bwana asifiwe sana. Na wakati huu wa Easter, happy Easter to you all.
Amen. Ita rĩrĩa Easter ito tukwendera Easter mbea
Happy Easter to you all. Pia natakia nchi yetu happy Easter,
na kwendera nthĩ yetu Easter mbea ĩ mũtongoria twothe na nthĩ yothe kinjumla.
rais wetu na nchi yetu kwa jumla. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Tũrĩ amwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia
Yo rĩngĩ
basi niseme haya.
kaweu
Wanasiasa
antu baba siasa
ni washirika mahali, ama
bethero bari ashirika kanisene antu
si ni kweli? Hata kama ni MP, ni governor, ni president, mshirika mahali.
kinya gavana raisi kwe antu aita kanisene.
Bwana asifiwe sana. Na ukiingia kanisani ni washirika.
Amen. Na bebo kuma kanisene bethero bari ashirika teoma
Si ni kweli? Mimi nikiwa hapa nikiwa bishop,
nontware yawe bishop kinya raisi akethwa ari ara
hata rais awe pale, nikisema simameni anasimama,
kinya akauga rome kinya wakaroma
kwa sababu anatambua mamlaka ya Mungu.
nontu nate ya wathani bwa Murungu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama washirika,
Amen. Kwa hiyo to ashirika
hata rais, MP, governor
kinya raisi MP gavana ne mushirika antu
ni mshirika mahali, ako na haki ya kutoa fungu la 10,
ena haki ya kuruta icunci kia 10, icunci kia nkatho na sandaka.
fungu la shukrani na sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo hazitangazwi.
Iyo tetangasawa
Lakini tukiingia kwa miradi ya maendeleo kama ni ujenzi wa kanisa,
ukautake mirandi ya maendeleo nontu bo kanisa akakuyotetheria
akija kuchangia ni haki yake atangaze ama asitangaze.
ni akieke atangasa kare otangasa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu.
Amen. Leo ya mwathani nontu bwa nthi Kenya twiro tumira mbere
Tuendelee kuiombea. Najua kwamba Kenya iko na amani,
na kumea Kenya ina thiri twetana mbere kuthwa twina thiri mwanka Jesu acoke.
itaendelea kuwa na amani mpaka Yesu arudi. Shangilia Bwana kwa makofi.
Kongwera mwathani na mpimbia
Mimi leo sijakuja kuhubiri,
we atite rware utumiria
nimekuja kuwabariki.
eyete kubutharima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ya jambo hilo
Na no tubontu buu
nitasema machache alafu niwaombee.
aria ari mantu makai alafu aborombere
Nashukuru kwa sababu mchungaji
nacoke munkatho na ntuba murethi
Isaac Mutethia,
Isaac Mutethia
Mungu alipatia maono
Murungu na mwere kioneki kinwe ruteto
katika maandiko ya hii siku ya High Priest.
kintuko ya mutumiri ura munene.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ndiye mwenye maono,
No ntuno mwana kioneki no wanjariria ntubo
ndiye mwanzisha kuanza ile jambo, nitamkaribisha
amu watwani
atueleze kwa kifupi kama dakika 15 hivi.
atwelese ondeke 15
From there nitakuja ninene machache niwaombee.
akeyeu eyaria makai na burombere
Simama kwa miguu yako sasa.
Roma na moro yake urende
Simama kwa miguu yako tafadhali.
Roma na moro yake tafadhali
Tushangilie mpaka mtumishi wa Bwana, mchungaji wetu, kijana wangu, mtu wa Mungu afike mahali hapa.
akende kere
1, 2, 3. Shangilia Bwana vizuri.
Ninaomba mkae chini kwa muda mfupi sana.
na kuromba bukare mbere
Asante baba kwa kunipa nafasi. Naomba kuwe naonda pale nyuma tafadhali, kuwe naonda pale nyuma.
na kwibubwa baba nontubo mwakanya kana na kuromba unyu makwithwa kwina onda.
Julius, nilikuelezea Julius. Julius, nilikwambia hakuna onda, kuna onda haiendi sawa.
Julius kwi mantu etwete bubwa yarekebisho
Hata kama ni haya watu waende kwa onda. Baba, ni asante kwa kunipa nafasi hii.
bwa baba nontubo kwa mwakanya ka
Waebrania 7:7.
Waebrania 7:7.
Na before niingie Waebrania, ningetaka pia mimi kuwatakia Easter nzuri, Pasaka nzuri.
No bwendera Easter mbea, Pasaka mbea,
Na nitakoti neno la Pasaka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7.
na akaeta ndene ya manto yau ya Easter kira Korintho mwanja mwanja
5:5-7.
thano.
Ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa ndonge jipya lisiyotiwa chachu kama vile mlivyo. Kwa maana Kristo mwana
Nio ntombere kuritwa
alitolewa ili achukue dhambi zangu na zako zote.
aithambe ayiritirwo ni kenda yuke wi bwaku na bwako buonthe.
Praise the Lord Church.
Amen.
Kwa hivyo Pasaka tunaisherehekea maana tumefanywa wenye haki.
Pasaka tuserekea nontu tubwithiritwe kwa antu babagiru.
Kwa tafsiri hii tunasherehekea Pasaka maana deni yetu ya dhambi imelipwa yote.
Ke tafsiri yake utaura tuserekea nontu nituriri irandu rietu rionthe ria wiia.
Na baada ya kulipiwa deni tuna nafasi kuu ya kubariki kuhani.
Na tuthari tuturiri irandu twina kanya kea kakutharima muthinjiri munene.
Waebrania 7:7.
Waebrania 7:7.
Na before tuende Waebrania, ambia jirani yako leo deni yako yote imelipwa miaka 2000 iliyopita.
Ero bwana kene no irandu riaku iriri zaidi ya miaka 2000 ithirĩtwe.
Msalimie na mkono, mwambie jirani deni yako imelipwa.
Mukeni mwere mucore irandu riaku iriri nĩyo gĩtũmi kĩa Pasaka.
Ndio maana ya Pasaka. Mwana-kondoo ametolewa.
Mwana gatũrũme na ariti.
Wala haikanushiki kwamba mdogo hubarikiwa na aliye mkuu.
Na gutumba kuria ura munene ura mununu atharimwa ni ura munene.
Mdogo hubarikiwa
Ura mununu atharimawa
na aliye mkuu.
ni ura munene.
Mimi sina mamlaka ya kubariki askofu.
Pastor atena inya ya kutharima maskofu wetu.
Ninaweza tu nikambariki kwa material.
Nanga akaithira na into kiria mwa mutharima ko kiamwira atharimwe.
Leo kanisa na wasirika na watumishi wa Mungu wako na tabia inafanana.
Riu asirika na pastor betu na thabii kubwanana.
Nikisalimia Mama Blessing namwambia my daughter umebarikiwa.
Pastor aketia ambira mwari akwa ndutharimi.
Naye ananiambia aje?
Nkabora inya atharimwa pastor.
Barikiwa zaidi.
Akabwa atharimwa saiti.
Mama Blessing ako na uwezo wa kunibariki.
Ndi ninya ya mutharima wi mchungaji.
Anaweza nibariki na material.
Ndi na inya ya mutharima na ento tekanyua.
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 11.
Akorintho mbere kenda mstari wa 11.
Kwa hivyo kanisa kama itaenda mbali lazima watambue kuhani aliye mkuu ambaye amesimamishwa na Mungu kwa niaba yao.
Okathaisa tweta kurana mkatuteye ura uri iguru wetu ura urungamite Murungu itene riu.
Je, ikiwa sisi tuliwapandia mbegu ya kiroho miongoni mwenu,
Ugakwithia batu twamwandire mbeu ya kirundu.
itakuwa ni jambo kubwa iwapo tunavuna vitu vyetu vya mwilini.
Kakutwana mwa batu tuketha mbeu cia into bienu bia mwirine.
Mtoto anaweza akabariki baba na vitu,
Mwana no atharimete na into.
lakini mwana baba hawezi akabarikiwa na mdomo.
Baba o muntu atharimwa na kanyua.
Sikizeni tena.
Thikiria au.
Mimi nina mamlaka ya kubariki askofu na material, si mdomo.
Nginya pastor we ngwate nyagwira askofu atharimwe na kanyua nanga na into kirombo mwira atharimwe akio.
Maana sina mamlaka ya mdomo.
No te inyenyo ya kanyua ga kutharima.
Nimepewa mamlaka ya material, nipokee baraka kutoka kwake.
Ai baraka ya into amberie na gatharimo kuma kia askofu.
Baba anaweza akabariki na mdomo.
Baba no mwabete wa muntu no amutharime akanyua.
Mtoto wangu utaenda mbali.
Mwana baba ku akwira ke mwana gweta kuraya ume gwakarika.
Ni wakati upi mwana anastahili kubarikiwa?
Ni itare ko mwana bati kutharimwa.
Salimia jirani yako, mwambie hakuna mtoto anabarikiwa na mdomo tu.
Mwira ute mwana thima waku akanyua ake.
Lazima alete mawindo.
No mangarete birathuranirite.
Genesis 27 verse 1.
Kiambiriria 27 mstari wa mbere.
Unajua nimewafundisha tabia kweli.
Atuturitanite au.
Nikiandikia wewe message umeona nimwambia nikubariki, ubarikiwe.
Nasemanga amen.
Eh?
Kwa amen.
Wewe unaweza kunibariki?
Hapana, sina uwezo.
Hata baba waambie Zile message zote anaandika kwangu, mimi huwa nasema amina.
Burinya baba owe message ciothe amwandikaira amwira amen.
Kwa sababu nifanye balancing kama kwema kiasi. Kwa sababu
Itumi ri
sina mamlaka ya kumbariki na mdomo.
uti inyene yo mutharima kanyua.
Isaka alipokuwa mzee na macho yake alipokuwa yamekosa nguvu asiweze kuona tena,
Isaka ari mukuru mukuru na methakare mwikuona.
akamwita Esau mwanae mkubwa, akamwambia, mwanangu.
Ete Esau.
Akajibu, mimi hapa.
Etwa mwaua mwana wakwa amwira uindi yao.
Mstari wa pili
Mstari yweli.
akasemaje?
Arauga atia?
Imeenda. Isaka akasema, mimi sasa ni mzee, siku ya kufa kwangu.
Isaka arauga indi mukuru na ntukumenya ntuku yokwo wakwa.
Sasa basi chukua silaha zako na pondo na upinde,
Yuki into biaku bia kuthoa.
enda nyikani ukawinde nyama pori kwa ajili yangu.
Wita ukathoe nduire nyama.
Uniandalie aina ya chakula kitamu nikipendacho, uniletee nile,
Umba uthonere irio bia mbendete uinde birie.
ili nikubariki.
Kenda mpumba kutharima.
Kwa nini anataka kula?
Nintu akwenda kuria.
Mbona anataka kula?
Nintu mukuru endera kuria.
Bwana asifiwe.
Ngai ae ukumi.
Tuinue mikono hapa.
Ukiria njara eku.
Isaka alikuwa na kondoo?
Isaka rukurira nukumenya nari na ngere.
Alikuwa na kondoo?
Nari na mburi kana ngere.
Alikuwa na ng'ombe? Alikuwa tajiri?
Nari mwitonga.
Mbona aite mtoto amletee chakula ambariki?
Nintu akwira mwana muri bia kuria kenda mutharima.
Na anamweka kumtihani, anamwambia niletee chakula kitamu.
Na amwikira kerio ria mwonete riu kuria biria mbendete.
Kati ya mwana na mama, nani anajua chakula kitamu? Mzee anapenda. Mimi sasa karudi na bibi yangu. Nani anajua ile chakula anapenda?
Kati ate kamwekuru na mwana no wicie biakuria biria mukuru owe endete.
Esau anaweza kujua chakula ya baba?
Esau no amenye biakuria biria ithe endete.
Lakini ni mtihani huu.
Kiu kiari kierio.
Yakobo amebarikiwa.
Kiantu natharimi Jakubu natharimi.
Ukiangalia mistari ya mwisho hapa katika kitabu cha Mwanzo 27,
Ukalelekua kambire 27.
kuna sheria, kuna vitu nataka niwafundishe leo vya imani.
Ko into akwenda rutana rwari bia witikio.
Tuangalieni mstari wa 20 na ngapi? Wa 25.
Ile mstari wa 25.
Verse 24 inasema, akamuuliza, ndiwe kweli mwanangu Esau?
Amuria uyu amuria wewe mwana wakwa Esau.
Akasema, mimi ndimi.
Ara uni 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 uni.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
Amwandetera ndi bia mwana wakwa andetera kenda nkore kwa yumba mutharima.
Akamsongea karibu naye akala.
Amwenderia nawe araria.
Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Na amuretera biu bingi bia kunywa.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa unibusu.
Amwire yo nkethie ndi.
Akakaribia akambusu.
Areta ita aramukethia.
Naye akasikia harufu ya mavazi, akambariki akasema,
Araigua ere nguo aramutharima aramwira atiri.
tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliyolibariki Bwana.
Yaani amwaigua kwera kwa mwana okari ya munda yora Murungu atharimite.
Mungu akupe umande wa mbinguni. Semeni amen.
Murungu akutharime na emere iguru.
Na manono ya nchi
Na into bia nthiguru.
na wingi wa nafaka na mvinyo.
Na mwira mwe into bionthe biria biea nya nthi imbea.
Endelea mbele kiasi. Mungu, mataifa na wakutumikie.
Antu ba nthiguru nabo utungatire.
Hiyo ni baraka, semeni haleluya. Mataifa na wakutumikie, makabila na wakusujudie.
Nthiguru utumikire. Na nthiguru mewa bwe kwinamire.
Uwe bwana wa ndugu zako
Uwe Murungu kia ntonyukwe.
na wana wa mama yako wakusujudie.
Na inya na mami oku bakwinamire.
Alaaniwe yoyote yule atakaye kulaani,
Na ora wa kuruma arumwe.
na abarikiwe yoyote yule atakaye kubariki.
Na ora wa kutharima atharimwe.
Enda verse 30.
Ita 30.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, punde tu baada ya Yakobo kutoka mbele yake Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja
Yaani Jakubu ekuthika kutharimwa wake ye no mutonyi Esau akinyire.
katika kuwinda kwake.
Aumite riu kuthura.
31.
31.
Naye pia akaya amefanya chakula kitamu.
Kinya ya gutiti bikura biwi na murio.
Akamletea babake, akamwambia baba yake, babangu, inuka ule mawindo ya mwanako ili uweze kunibariki.
Amwe ukirore ukabia mwana ngo iri umbe untharima.
Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe?
Isaka amuria uyu uu.
Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Amwira ndi Esau uria uciari aria mbere.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana.
Isaka arainaina bubuĩ muno.
Akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea nami nilipokwisha kula kabula huyu haya, naye nimembariki, naam, naye amebarikiwa.
Amwira no raire mbere ku andetera biokura ndara na muthaima no mena atharimirwo uma.
Siri ya kanisa kufaulu
Witho wa kanisa kumbana.
ni kutambua mtumishi aliyesimamishwa kwao.
Iko kuteia tumera rungamitue ati kenu.
Kanisa inatambua mchungaji.
Kanisa ni ya murithi.
Mchungaji anapaswa kutambua kuhani mkuu.
Nwe murithi watu utambua baboke kana ura mura kwani owe.
Vile navyosikia utamu wa chakula ya watoto wangu, ndivyo baba anastahili asikie utamu wa chakula ya mwana.
Yaani ora ibacio bikora bia tumwe ya muri akiria ibo inya baboke abatu kuigua nkanya.
Watoto wengi ni waasi, hawana baba wa kuwabariki.
Ana baingi itonde baba tena ba ete okutharima.
Wanaendaka kwa baba wakiwa na mahitaji.
Yaani twi wa gwi mwana uitana witaga kitho uria wina kiabo uria wina ubatu.
Ukisikia simu imekuja, si kwamba kuna fungu inakuja, ana ni matatizo unaitiwa.
Yaani watukurita cia pastor thina ki waigua thimu eringwa ugiakua ni kungwa wikira no thina ukweleza.
Niko hatarini hapa pastor, mtoto wangu ni mgonjwa, kuna sinda, kuna kesi imekuja.
Na ugakora pastor mathina ye wakwa yati ukarika. Ito mwana twinwe cibitari. Kwina ya mandekirwo wa.
Mchungaji amekuwa kama Red Cross.
Ito yawethia mucungai akarira yokolea na akurakuama.
Na sasa si makosa.
Na te muboe yani.
Baba huokolea wakati anasiba kwa watoto wake.
Baba abati kuigua kanya okolea inya rira nyiri.
Si kila wakati nikipigia bishop simu nampigia simu ya mateta.
Yaani tore pastor kuringira bishop wetu thimu ai no mathina yo mwa yaonete.
Mimi napendaga King'ori wakati mwingine.
Nendete pastor King'ori muno mchungaji.
Kuna wakati ananiuliza uko wapi?
Kwira mbura cia pastor ino ri.
Nauliza kuna shida gani huyu?
Akauria ai nata pastor umuri na ndige na thina iriku.
Ananipeleka kwa job nakula nyama.
Ata mwikia ara njogu soma ara kwa njogu asoma nyama asomerwa na akaria nyama.
Nachomoka kula.
Akaria bwea.
Ndio unaona Mungu mbariki. Ile kazi anafanyanga ni ya mandabuti na anapatanga pesa.
Kwento ni miori ate maana no na mbia.
Muoni ni mandabuti.
Mori ya makimande butikira kete ina no na mbeca.
Mungu anatumia waste inakuwa baraka kwake.
Yaani bila bite ya bitumira bigagitharimo kiwe.
Ninapenda watoto wajifundishe kuishi na wazazi wao.
Nakwenda baitane kuriania na aciari bo.
Salimia jirani yako, mwambie jifundishe kukaa na mchungaji wako na askofu wako.
Ketia mucoro uo nywa mwira ritane kuriania na murithi oke na inya askofu oke.
Muangalie na macho.
Kamulwerie bwea.
Muulize ile simu ulimpigia juzi.
Muri thimũ ĩrĩa aramũringĩrĩte ruarĩ.
Hapa ni akimirwa, muulize muro aringite ntuku ite koraya yare witirwa kintu kanithi no arinio. Ngino muria murini, murithi no reta na era kana niko reta na era kantu.
Ata ucokeria.
Pastor medako polisi.
Pastor nikute kwa polisi.
Pastor medani general.
Pastor inkwamira na njena rimba iruo muno.
No nto tembeta Equity.
Ntoto mwetara thaero thingondo ikiumira nao.
No nto tembeta we magunas. Salimia jirani yako, mwambie hata wakati mwingine wewe unaitanga wazazi mahali pazuri.
Mwire rira wina inya mantu amea betae.
Nikimaanisha hapa,
Agithiriria ure.
Isaka amebariki Yakobo.
Isaka atathimire Jakubu.
Baraka ilikuwa ya Yakobo ama ni ya Esau?
Baraka ire Jakubu kana yari Esau.
Nani alikuwa abarikiwe?
No abati gutharimwa.
Nani alitangulia?
No ambiririe.
Noe yembe. Jakubu ya orete yawe. Abwithirwe nina etwero. Abwithirwa thani na nginya nguo arekwa nina. Utebikia nginya biekira bioto tebia nae. Lakini ethe akoroma kitwero. Akoroma etwero atarikane arua sauti ndi we yao. Ya Esau. Arua sauti ni yao. Amwere.
Esau.
Njara isi yao.
Kutharimwa rekita wa watimana pasa wa mwega kibarene amukise amubusurere bimirwa amwekere kibarene nyuma kunyira amweta maindo mbere nyire ndanyira nkaua nande bwere rware nekaba mwana utharimi ni muciari kinya tena munda Mulungu no amwembia sakura munda ikerirenge ke muntu wa imunda atetharimi bugwata pointini bwarware nekaba mwana utharimi netha na kanyua nwaore miunda ke muntu eito atetharimi. Nibio tumugona thai generation ye kuthira ndaga ikuthira ndaga iteta ciitete kutharima ciita ciitete witia ari nao beya shopping. Ntawenda gutwira mburi kia koro no ntikumera ari ukona kano kwi mantu ari ya koro ikumeoka karango lakini nguko no karanga na inya ambo ntubu kethiru one ntautwira mburi ni ikerie bo kwenda kuwa lakini achamani au temela chamani muri na utemela utaigua waikura kethiru one. Bwana Yesu asifiwe sana. Ithe akamwambira itithi leo kethiru one mwana uria weyirite na uria uretete no utharima wa siri ya kutharima ni kureta
Amen.
nani bwae discipline ya kiroho watimana pastor ku akwira tharimwa wamwira tharimwa saidi nontu wote ni uwezo wa mutharima wetho tena bia munenkera ku haleluya kana we Mungu akumu witagi mami oku au temea kibiu akwamba nasi kinusu mam ngakurombera muno tharimwe o tharima nyukwe uwe ni uwezo tharima nyukwe uwe ni uwezo tharima mami oku kana abau mwira asante mama nkunyira etareka kwa ndoni kethiru onea baba ete kwaria kinya kara kubiri kata tuciarire akaroma kau ake ibotharimi kagwe kuno kwandikana babwe
Amen.
kethio warega no muro Yakubu kana Esau mwere no yeru ibangite kana iko eta kuthura kisalimia baba yo.
Mugetherie
Ino thina tuna pastor bishop weto tirine ani babange tubarira bonthe sai nende ana baire batonga bare aire ti thina ukagua kwa thuke ngoi cienu ni tibura rubanya lakini umare muntu akwande mbewe kiro na akwande mwiri nuri kwende wina nthoni wina nthoni no kwenda mbeca cia askofu no kwenda thimo ya askofu. Tujifundisheni kubariki wazazi wetu na material.
Tani gutharima aciari betu.
Baretere nguku bare tikuria baretie nukona siko endi kometa igwa ibo tumagona bandamanite no ngweje te njaru enio uteo te wenda wika no uteo te kwenda wika nya mbicha no endi tirimani ya bishop tireri wa muthia ugetha bishop ugetha pastor mutere tubire cia thokone ara kigwa to andanda to anduku umba kwa mobicie kethiru onea kethio balege no mwe kumaruari wina muciari wa Mulungu akwete. Paulo aliwatia tuliwapandia vya rohoni, pandeni mbegu zenu, tupandieni vitu vyenu vya mwilini.
Wandirwe bia nkorone wande bia mwirine.
No wise koro kwa askofu inambia nekaira wetha nucio na thimu egoke nya babu mwite muringene wise namba ya askofu no wise suti yake namba yekaira no wise namba yakwa no wise suti yekaira kethiru one kanisa kethie munturi kamera ciberekere kethie munturi mwire kuma ruari uro uciire kiroho ena haki ekure utonga bwaku na into biaku.
It's a blessing. Ndombe yetu ndio kwa metu wote ni musara. Ne kwenda nduma. Nani weleze? Oga mwana mpumbavu au atogela katata tata. Katita tata ni mpumbavu. Ndi mbia asi yo ena musara. Ena salary mwekoro ki mwalimu ila imbaine. Endi ikatite wamiongelo kateka ume. Kinya wethe weyo kamwela kakauma. Ibo tumana ndo tutharimwa. Mwana nyo kenya ba isonko, kinyo kenya ba bilionea, eta ngare kisasa. Wewe otore go mure mure eta ba ke mamia no katharimwa saindi. Generation yetu ni beba biro kizazi cha mwisho kitakuwa kinapenda pesa kuliko mambo yote. Wewe ndiko romba kanisa rwari. Uri uregete no wina nyama kana we iro theri kanisa. Muri wina nyama. Ugethia njara muri wina nyama rwari. Kana wina njara itheri. Andu amweke kando no ntonto ndo tumitarira ya. Wina nyama? Wina nyama? Ibana bena mawindo wenya haleluya ta wina mawindo. Ndio wina yo? Ndio wetha wina mawindo wa ugeria njara yo Isaka itheta ke asiawe. Wetha wina mawindo wa haleluya. Esau no naserero Esau ake ya elite. India atari bero abio. Ti matiari awere mbuo bikirero kare ya kalaba kore ya kila ogitharimo kiu. Muntu akoro kare ya no to rucio ri githarimo kiu. Githarimo kiu. Muntu akoro kare ya gasio. Na kunge nwero manono ande uri yae. Yawe. Nero nyo wa muthima akatharimwa no wa muruma akarumwa. Uto tharimi no ri kwende no gora nasio. Kana no okora into bia ndego yawe into bio bionthe bi Murungu amweti yawe manono ya ndego yawe into bionthe na kinya wa mutharima akatharimwa na nyo akauka ah. Oni ya kanda athiria. Aliye mkuu ubariki walio wadogo. Salimia jirani yako. Msalimie na mkono. Mwambie ibada hii itakupeleka mbali. Itafanya ubarikiwe. Ustawi, uongezeke, upanuke, uwe na magari, uwe na mashamba, uwe na mapulota, uwe na utajiri, na wewe ni mbarikiwa. Mimi si hawabariki, nilikuwa nawaambia vile itafanyika.
Makofi kwa mchungaji wetu na Mungu abariki zaidi.
Ipindi yake ndombe mwathani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Am I smart?
Is smart.
Sure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii mavazi imenunuliwa na kijana mmoja tu kwa kanisa.
Inguiye kirite ni musirika umwe wa kanisa umuririte.
Lakini alilipia kama miezi 6 imeenda.
Amurire omieri 6 ithiri.
Mimi nilikuwa nimechelewa kwenda kupimwa.
Kinya wengwa na acererio itakuthimirwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tuko naye hapa.
Na twinweha Na therimi.
Amebarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema kwa nini?
Na kuwa une.
Kwa sababu unaposema niko smart.
Riakua ana thongomi.
Wakati mnasema niko smart,
Riabukuwa na thongomi.
hiyo baraka zote napokea.
Itharimo biu bionthe na mbere ndene rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu abariki mchungaji
Murungu atharime nthumbewe Pastor Mutethia
Pastor Mutethia kwa ile maono Mungu alikupea.
Kimano yara baba akwere mwathani akwere.
Nakushukuru, nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Na ucoke nkatho no ntubou
Nakumbuka one time
na kurikana ita rimwe
baba yangu ya ndoa Bishop Kinyua,
ithe omurano Bishop Kinyua,
the bishop wa Gospel Redeemed Gospel Church Meru,
Redeemed Gospel Church na Meru, amwira atiri, rĩrĩa ũtharimi,
aliniambia, ukiwa umebarikiwa, kubariki watu wako ni ngumu. Kubariki
kutharimana baku kwina inya, rĩrĩa ũtharimi kutharimana baku kwina inya,
kwa sababu anaona wewe unafaa kuwapea.
Nontu balwela bakona we ni wo batio ba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu apatie ufunuo
Murungu agwa kugurĩrwa na Murungu agwendi kũraya.
na Mungu atawapeleka mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitachoma mstari michache.
Akathome mistari mikai.
Somee mchungaji, somee katika kitabu cha Mathayo 28
Mathayo 28 tuthomere mthumba.
Mathayo 28.
1 to 10, haraka haraka tutafsiri.
Baada ya Sabato alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kulitazama kaburi. Ghafula pakawa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaenda penye kaburi, akalivingirisha lile jiwe na kulikalia.
Simamia hapo kidogo. Praise God.
Amen.
Tunasema kwamba ilikuwa siku ya Sabato.
Maandĩko ĩrwo atĩrĩ, yere ntukũ ya Sabato.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambapo Maria Magdalene
Maria Magdalene
na Mariamu mwingine walikuwa wanaenda pale kaburini la Yesu
na Mariamu ũũ ũngĩ bare batete ara kaburine Jesu nikenda bomba kwa kamweri yowe mauta.
ili kupaka mwili wake mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasema ya kwamba verse 2, na tazama palikuwa na tetemeko kuu la ardhi,
Maandĩko ĩrwo atĩrĩ, mstari wele nĩ kwarĩ na kuinaina kũnene kwa nthĩ,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingiriza lile jiwe akalikalia.
na ntomoreko mwathani na akiumĩra kuma igũrũ areya araritarite iyarĩra na aracoka ararĩkarĩra.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia hawa mama wawili,
Lwelia ngekũrũ ici igĩrĩ
ni wamama ambao hawana nguvu, si wanaume.
nĩ ngekũrũ itena inya na ti arũme.
Na kaburi la Yesu, kaburi la Yesu, kaburi la Yesu
Nayo nto Jesu mbere Jesu keke mbere rwa Jesu ikwakeria iyarene na iyarire na ngekũrũ ite kĩomba kũruta iyarĩra
kulikuwa na jiwe kubwa ambalo hawa mama hangeweza kulitoa, lakini sababu mioyo yao
no nto nkoro cio
ilitamani kuenda pale utukufu wa Mungu.
na nto ngekũrũ ini ciirĩrĩte ũtaro no ntubo kume bwa Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipoona mioyo yao,
Murungu akulwalia nkoro cio
kulikuwa na kizuizi mbele yao
nĩ kwarĩ na gĩtile mbere yao makĩrĩrĩria na nakĩo nĩ iya nĩ rĩrĩa rĩaingĩte kamoboromo kaburi.
ambaye ni jiwe ambalo lilifunga kaburi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamama wanaenda pale kuanointi mwili wa Yesu,
Na ngekũrũ yetetera kwa kamwĩrĩ wa Jesu mauta ĩndĩ kĩmathonio batena ntomboro nikae muntu wenthe wena inya koba wati kũruta iyarĩra.
lakini katika mawazo yao hawana mwanaume wala mtu yeyote mwenye nguvu kuwasaidia kutoa ile jiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Nacokere mũkatho Mũrungu arĩ oro
Mungu akiwa mbinguni akaangalia mioyo ya mama hawa wawili
aralwelia nkoro cia ngekũrũ ici igĩrĩ
ya kwamba wanaenda pale ili Mungu atukuzwe.
antu betete atwara nĩkenda Mũrungu akumethua.
Inasema ya kwamba Mungu akaachilia tetemeko kuu,
Maandĩko erwo atĩrĩ, Mũrungu ararĩkia kwinenia kwa thĩ kũnene, mũraika arakinya nthĩ atwara yara kaburi yare araritete iyarĩra na ararĩkarĩra.
malaika akashuka pale mahali kaburi lilikuwa, akalitoa ile jiwe na akalikalia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamama kufika mahali pale, ile mbali iliyo katika mawazo yao
Mangekũrũ kinyara kĩcuici kĩrĩa kĩarĩ kĩ mathoni yao ikiarĩ kĩkũruta koroku.
ilikuwa imeondolewa. Praise God.
Amen.
Na Mungu akutane naye moyo wako.
Na Mũrungu atimana na watu wa nkoroku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa mama walienda pale kutazama mwili wa Yesu
Ngekũrũ beterara kolole mwera Jesu na koyoka mauta ita na mbere ya nini
na upake mafuta. Endelea kidogo.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Walinzi walikuwa wafanya kazi gani?
Akaria bakaretie mbi
Ni kulinda mwili.
Kulinda mwili ili asije akafufuka, ili kuzuia watu wafike mahali pale.
nikukaria mwere nikenda Jesu atike kuriuka gĩkuona kũriĩre antu batikumera.
Biblia ruwa no ntumba kwirine kwande baure andu bakuete. Praise God.
Amen.
Haijalishi nani aliye mbele yako, mbele ya familia yako, mbele ya nyumba ya Mungu, hata kama ni mwenye nguvu kiasi gani, kuna Mungu mbinguni akitumana atalala.
Itakumakanirwo mbere yaku ke mũciĩ mbere nyumba ya Mũrungu kinya ũkethwo atia we Mũrungu oro atomana
Bwana asifiwe sana.
bare mama ya
Yesu aliyesulubiwa.
Yesu, God knows your heart.
Mũrungu nakomea nkoro yaku nakomea watu wa nkoro yaku
Anajua mahitaji ya moyo wako. Hata bila kumweleza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nashukuru Bwana kufika mahali pale walio na ushuhuda.
Nacoke munkatho ukinya twara bari nokoye nakwarirware waetanto utakuona makuya ucoke nokoye mwaka yono tuwaire Mwathani.
I declare today, utaenda mahali ambapo utalii mambo mazuri, urudi na ushuhuda mwaka huu kwa jina la Jehova.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Kiegoi,
Antu bakioi
Mungu awabariki katika biashara kwa jinsi hiyo.
Mungu abuthirime biashara na njĩra nene.
Amen.
David tangulia wengine katika masomo vile umefanya.
Ndibirita na mbere ya orogone nilite bangi na ndakwarware
And I declare katika upako wa Roho Mtakatifu,
na inya kirungu mutheru nyumbe wana benu PhD, madigrii, madaktari, mawakili, atware atekaleka nyumbe.
hii nyumba, watoto wenu, PhD, madigrii, madaktari, mawakili, watu wote serikali, hawatahesabika katika nyumba hii. The Bible says, Zaburi Psalms 112 verse 2.
Biblia kaua Zaburi ya nara 12 mstari wa 2 iriwa tere ana beto bakeza bechamba ndene nthiguru na kuwa
112 verse 2. Sema ya kwamba watoto wetu watakuwa mashujaa katika nchi. I declare watoto wa mchungaji Monteria katika nyumba hii, watoto wenu mahali hapa, you will be mighty in the land of Kenya.
ana ke nyumba ana bakeza bechamba ndene nthiguru ndene rĩtwa rĩa Yesu.
Hello?
Amen.
Halo.
Uko hapa? Mighty men, mighty preachers, mighty kings, they are in you.
Antu banene, atumeri banene, anene banene bareke
Shangilia Bwana.
Amen.
tongora Mwathani.
Turudi pale tulikuwa katika 20.
Matthew chapter 28 verse 6.
Amen.
Hello?
Halo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natangaza ya kwamba kilichokufa ndani yako hakitakaa katika kaburi, bali kinafufuliwa.
Ariwa atĩrĩ kĩrĩa gĩkuĩte ndene yaku gĩteria kaburi kĩndĩ gĩkariũkwa no tũbokũmwe
Utukufu wa Jehova. Elimu ya watoto wako inafufuliwa, biashara yako inafufuliwa, maisha yako inafufuliwa.
ana baku bariũkue, biashara ikariũkua, ana bariũkue
Waliongojea kuona maiti hataiona.
bara beterete kuona ya kuo bationa.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Itana mbere
Nanyi wakaondoka upesi, wakatoka kaburini kwa hofu na kwa furaha nyingi.
Kwa hamu na furaha nyingi.
nyingi
Nataka utoke hapo kuwa na furaha nyingi.
arenda umewe na kũrũ kũnene.
Umesimika?
Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasa wanafunzi wake habari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
From today peleka habari njema.
Rware andie kumethongi
Kama hujabarikiwa toka kusema nimebarikiwa.
ketha tathari mwatoro kiwa no tharimi
Kama una biashara toka hapa na biashara.
ketha tena biashara utore na biashara utore na neema
Kama una neema toka hapa na neema. Kama ni mgonjwa toka mkono uponyaji.
ketha rwae
Kama umeokoka uokoke.
ketha tianga kiwa noke kongwera Mwathani.
Shangilia Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima urudi na habari njema.
No mwanka tore na nkumethongi na kuwa rware urare ya atore na nkumetho ke biashara yaku, ke family yaku, kume nthongi.
I declare today, uliye mahali hapa lazima una habari njema kwa boma yako, kwa biashara yako, kwa familia yako, habari njema.
Amen. Verse 9. Na tazama Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia.
Amen.
Amen.
They witnessed
Ibakoyerera
the risen Christ. Yesu aliyefufuka.
Jesu oriokete.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
May people witness your glory in Jesus' mighty name.
Antu ibakoyerera ukumio kire wowe ndere rĩtwa rĩa
Amen.
To your children.
Jesu kire ana baku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisomee Matthew 27 verse 52 and 53. Matthew 27
Mathayo 27 mstari wa 52 na 53.
52 na 53, only two verses.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Waliolala. Ehe, endelea.
Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakatokea wengi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
I declare a decree.
Na kuona ku
Kilichokufa ndani yako,
Kila kyakuete nene
hata kama ni mwito wako, utaonekana, watashuhudia eti watoto wako, biashara yako, watashuhudia kwamba alikuwa ameisha, lakini sasa amesimama.
nakethwe mwitoku ukoona bakoyera bakena baku biashara yetu bakoyera athiri thaiya wokera.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ambia mwenzako lazima kuwe na ushuhuda.
Ira mwanakeno mwankaura kwena koye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Luka 6:38.
Luka 6:38.
Kenda wamberia no mwanka yene mbere nikenda womba kwambiria
Lazima peana kwanza ili upokee.
Kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Naomba hii neno ifanyike katika maisha yangu.
na kuromba iteteroro romo ya kibabwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba neema ya Mungu
Na kuromba kyoka mwathani ile yoro yawe
iliyo juu ya maisha yangu iinue millionaires katika nyumba hii.
yokera ntoma milioni ya nyumba
Inue maprofesa katika nyumba hii.
yokera profesa baba inge nyumba
Amen.
Motele kwa kupanue kihuduma.
Mungu akompanue kiunduma
Hii kanisa iseme kanisa mengi katika eneo hili.
kanisa esiare kanisa nyingi torene na zaidi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama sasa tu kwa hapa pekee.
Hapana.
Bwana asifiwe sana. Ukuaji.
Ukora
Wakati ambapo unaona mtoto wako amekomaa,
leo wanamona kuwa kulikia thi
anakuambia nataka kuoa niwe na boma yangu.
ukoa kwera baba ikwenda kuoya na mithwa ndina muciĩ okwa
Hapo ndio kuna kuendelea kwa familia.
riu no menyama muciĩ yukura.
Pastor Mutende, I challenge you
Mpesa nao kwa changamoto na timu yetu Mungu amokeria kiloki.
na timu yako. Mungu apanue zaidi. Haleluya.
Yes.
Uwe na wachungaji kadhaa chini yako.
Wetha wena chungai baba inge ndetu
I declare na naamini kwamba one time,
na kumenya itarimwe
not very long time,
tete itarera ya
unaona kanisa ikipanua makanisa mengi katika eneo hili.
kanisa wala makanisa maingere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
One time or the other,
Itarimwe
you'll be a regional bishop
wetha bishop wa weturari
wa eneo hili. Ama mtaki awe hivyo?
kama tenda nenea.
Hello?
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ikiwa mko tunamuondoa hapa anaenda huko juu.
Na kakunene atomorita twamwenda ndie mbere mbere.
Hello?
Hello.
Ili mjue kwamba mna kitu ya dhamani.
Nikenda bumea bwene ntuke tomi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aha. Namalizia na 2 Corinthians 9:8.
Wakorintho ya 2 8 mstari wa 9 riu turombe.
9:8. Kutoka hapo tuombe.
Na Mungu
Wakorintho 2.
Na Mungu
waweza kwa
aweza. Na
Na Mungu aweza kuwajasieni kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo njema.
Amen.
Kiingereza? Kuna Kiingereza?
English iko.
Some.
And God is able to make all grace abound
About you.
toward you, that he also having all in all things may abound to every good works.
Hallelujah.
Amen.
Nashukuru Mungu. Mchungaji ni mwerevu. Mahali ingine nimekuwa ngumu na post kidogo nasoma hiyo.
Yeah.
Amen. Hapa mbele nashukuru Bwana. Hiyo ni hekima hali ya juu.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
And God is able to make all grace abound towards you. Praise God.
Amen.
I pray, naomba Mungu
Na kuromba Mulungu abwe kiao
awape neema, neema iliyo nyingi, isiyo na kipimo, mbarikiwe na vitu vyote, ng'ombe, mashamba, magari, kila kitu pokeeni,
kiao kinene etena kithimi, kutharimwo na into biothe, ng'ombe, maunga, ngari, kintu kionthe ambirieni
ili muendelee kutenda matendo yaliyo mema. Kama gani?
Aya, Buthe mathithia meaya tukuona
Kama kuanzisha nyumba ya Mungu,
kutharima nyumba ya Murungu, kuthekwoka thingo iu, kutethia baba tiuciomba, baba tiuciomba.
kujenga ukuta, kuangalia mayatima na wasiojiweza. Ngai atekutharima ande kenda wikumia. Hey, akutharima kenda akutharima mundu urotuciumba. Praise God. Bwana asifiwe sana. Hello. Tukubaliane.
Twitikanĩria.
Pastor Mutethi, katika nyumba hii
Pastor Mutethia, kinyumba
hakuna maskini.
utenkea
Am I right?
twĩ amwe.
Am I right? Katika nyumba hii
Kinyumba
we have donors to help others.
kwĩna ntũbotethania tethie babangi.
May God bless you abundantly to become a blessing to this nation.
Murungu abutharime bonene bwethwa bwi kitharimo kithi
To all who need your blessings,
kento babongithe bakwenda itharimo batharimo kilukira babwe.
watabarikiwa kupitia nyinyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wazee wa nyumba hii
Akuru ba nyumba
na wamama wa nyumba hii,
na ngekoro cia nyumba
nashukuru kwa sababu msafara tumekuwa nao kutoka Maua,
ibo na shoke nkatho na ntutu metana mawa ke mustafara
kwa msafara tulioingia na wao na pikipiki zao.
bala tweyire na bona nyabikibiki cio niromba ryawe
It is my prayer, Mungu translate those bikes into vehicles.
Murungu asensi bikibiki ucia mali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zakaria 4:6
Zakaria 4:6 mwanka 7.
to 7. Mungu akaambia Zakaria,
Murungu arera Zakaria te inya te omba te inya ne kerungwa mwathani.
si kwa uweza, si kwa nguvu, si kwa mamlaka, ni kwa Roho wa Bwana. Am I right?
Akajibu akawaambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Kajibu akaniambia, ehe. Ehe.
Amen.
Hello.
Hello.
Usiangalie uwezo wa jamii yenu
Ukalweli ombari bo family yenu ka aromete
ama mahali umetoka, bali angalia uweza wa Roho wa Mungu.
ende olweli wombari bo kerungwa mwathani.
Verse 7.
Mstari 7 na burome
Na msimame.
Nani wewe, ewe mlima mkubwa?
Nani wewe, he mlima mkubwa?
nebi wewe kirima kinene.
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye ataileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, na neema ilikalie.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natangaza kwa neema ya Bwana
Na utangaza na kio kia mwathani kema utura mwatu murima cionthe yethe tambarare yethe imerimo igwa ciangoe yethe ikwonerwo yethe imakesi kirima kiothe kethwe kethende yanaletia
katika maisha yako, kila mlima iwe tambarare. Yes. Iwe ni magonjwa, iwe ni kukosa kazi, iwe ni kuonewa, iwe ni makesi, kila mlima iwe tambarare mbele yako. You are so blessed beyond measure.
babu mutharimi kyotomba kuthimika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesterday I had a dream.
Nararotete kiroto.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikiletea mchungaji gari,
Areterete ngomba ngari.
namwambia patie ingine king'oli akae nayo.
Hey. Amwena ngeke ngomba ya nao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alifikisha hapo.
Murungu akinyithiria
Akiingia. Bwana asifiwe sana.
ake amukinyithia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee akasimama hapa akauliza,
Muteithia araroma aroria atiri,
tulikuwa tunakuja kumbariki.
tukwite kumutharima
Sasa tumembariki lakini ametuletea vingi zaidi.
atutharima na kanini andu twamuretere bibingi aturetere bibingi nkuluki.
Mungu afanikishe atendeke.
Murungu ambithia kareke.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor, may God bless you. Nataka kuwa kwenye keki na mchungaji. Viongozi ukitaka kubarikiwa lazima uheshimu uongozi ulio juu yako.
Ukienda kutharimwo no mwanka uteie utongori bwa bure ryaku.
Ndiposa naomba pia tukitaka kubarikiwa nchi ya Kenya lazima tuheshimu uongozi uliopo, tuombe.
Tukienda kutharimwo ndene Kenya no mwanka tuteie utongori bwa bwikuo nikenda tumba kutharimikaga.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kumaliza.
Ukwe daima Before tuombe, kuna mtu asikii vizuri, askofu amwombe. My son come. Come nearer.
Kwi mtu kubwa tibu yarombere.
Mwana huyo askofu no Kioko. Kama kuna mwingine akuja hapa mbele kiasi.
Bagutha kuri ungi neya.
Mwana huyo.
Na hakuna kile kitakachotudhuru.
No teke kombo tuthukangia.
Leo tunaenda kufanya nguvu kuzuia shetani
Ruarete yeto kinanga ine ciana cia Mungu.
kinyume na mpendwa huyu.
Kiyutati na mwana uyu.
Kila roho ya mapepo imwondokee.
Kirundu kiothe kikio ikimwambene mwĩrĩ oke nĩ kĩũrĩ kĩa ti kĩũrĩ kĩa mĩrimũ.
Mwili wake ni kama Roho Mtakatifu, si hekalu la magonjwa. Haleluya.
Amen.
Jeremiah 1:10.
Jeremia 1:10.
Mungu akamwambia Jeremiah, nimeweka juu ya mataifa yote, juu ya falme zote, ili kung'oa, kuharibu, kuangamisha na kuangusha, ili ujenge na upande.
Mũrungu arera Jeremia ingwĩkĩte oro kĩrĩa nene bonthe ĩkũkũra kũthũkangia kwanyangia na kũkũgũithia nĩ kenda wũkĩrie no ande.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nataka kubomoa misingi ya shetani,
Twenda kũthangalania mĩbango yothe nkoma tũkiora twenyangia
tuiharibu, tuiangamishe. Yesu tunaposherehekea kufufuka kwa kwake,
nĩ kenda tũkĩolokera tira tũkũngwĩra kĩokwana kĩbwa Yesu Kristo
tunaposherehekea kufufuka Yesu Kristo, upendwa ifikapo leo usiku saa 6,
gũkinya ruarento tata
asherehekea ushindi wake katika afya yake na katika maisha yake.
acerekea ke ũtũũro bwawe na ke maisha yawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itafika mwisho.
Nĩkinyĩte mwisho.
Yes. How many believe that?
Bana bawetikaria bau kiria njĩra ciaku nyĩrĩ.
Na mkono pande hii. Ambia Mungu jambo kuhusu mpendwa huyu.
Ĩra Mwathani ũntũ ũkoniĩ mwendo ũyũ.
Una mamlaka juu ya shetani na mapepo yake yote.
Wewe na inya nkĩlĩkia nkoma na nene bawe bonthe na irundu biothe bia nkoma kĩrĩa kĩũmũcumbũra
Na kila roho ya shetani inayemsumbua, tuachilia moto juu ya hiyo pepo.
kĩarĩ kĩmũrokeria.
Tuachilia moto.
Yes.
Tuachilia moto.
Yes.
Ikachomeke sasa.
Yes.
Ikachomeke sasa.
Yes.
Ikachomeke sasa.
Yes.
Roho ya mateso.
Yes.
Roho ya kutoka njia kupindukia.
Yes.
Roho ya kufungana.
Yes.
Kila roho ya shetani.
Yes.
Tunaiharibu.
Yes.
Tunaiangamisha.
Yes.
Kwa mamlaka ya mbingu.
Yes.
Natangaza kwamba huu mwili.
Yes. Yes.
Huu mwili.
Yes.
Ni hekalu.
Yes.
Roho Mtakatifu.
Yes.
Naachilia moto.
Yes.
Naachilia moto wa Jehova.
Yes.
Naachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwenye kichwa hadi cha miguu.
Yes. Yes.
Kuchoma kila pepo.
Yes.
Kila roho chafu.
Yes.
Kila aina yote ya magonjwa.
Yes.
Kila nguvu ya uchawi na uganga.
Yes.
Zote za kishetani.
Yes.
Kuabudu shetani.
Yes.
Kuzafuka majini.
Yes.
Nguvu zote za kuzimu.
Yes.
Tumeziharibu.
Yes.
Tumeziharibu.
Yes.
Tumeziharibu.
Yes.
Tumeziangamisha.
Yes.
Tumeziangamisha.
Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
We declare.
Yes.
Wale kufunguliwa kwao.
Yes.
As your servant Almighty God.
Yes.
Batakata kufunguliwa kwa mpendwa huyu.
Yes.
Nataka Baba afunguliwe na maroho yanayomsumbua.
Yes.
I declare my God.
Yes.
Amewekwa huru sasa.
Yes.
Aliyekuwa mateka ya magonjwa.
Yes.
Ambaye huyu ndugu aliye katika madhabahu haya.
Yes.
Tangaza kwamba Mungu wa baraka zote.
Yes.
Tumekubaliana juu ya kanisa lako.
Yes.
Ya kwamba huyu ndugu amewekwa huru.
Yes. Yes.
Amewekwa huru.
Yes.
Amewekwa huru.
Yes.
Amewekwa huru.
Yes.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Tumekuweka huru.
Yes.
Wewe si mateka tena.
Yes.
Kila roho iliyo ndani yako imeinama.
Yes.
Imesalimu amri.
Yes.
Umetakaswa uponyaji wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Amen.
Shangilia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Naomba muinue mikono juu kwa waombee pamoja.
Shida.
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao watu wote ni wagonjwa.
Baba baitwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu ukimbilia kutafuta msaada katika nyumba ya Mungu.
Antu baita kuria utethio ndene nyumba ya Mwathani.
I declare
Na kuwa
mchungaji Mutethia
Mwisho ya Mwathani mutethia
na King'ori katika madhabahu haya.
Na King'ori ndene madhabahu ya.
Hakuna mgonjwa atakayeingia mahali hapa.
Utemoro acokeya Aturaitwa ringi.
Aende nyumbani akiwa mgonjwa tena. Hili kisima za neema.
Kĩĩ kĩthima Kĩthima kĩa kwarua.
Ni kisima uponyaji. Halo.
Halo.
Haiwezekani watu wa Mungu katika nyumba ya Mungu wakiwa wagonjwa.
Antu baya nyumba ya Mwathani baetwe.
Wale wakiwa na ugonjwa.
Bacoka baetwe.
Haiwezekani.
Itiumbikana.
There is God in heaven.
Iyo Mũrungu atwĩra ũrũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
I declare.
Nakuwa.
Hata kama uko hapa, uko na shida ambayo ungependa kusema,
Nyothotea. Wĩna thĩna ĩrĩa ũtekwenda kuwa.
unapotoka na hiyo mlango, utoke na ushuhuda ya kwamba imewezekana.
Ũtũrĩte mwario. Ũtũre na ũkũyũ. Mantu ya kumbĩkana.
Inua mkono wako juu.
Kĩrĩa njĩra yaku.
Ambia Mungu angalie ugonjwa wako.
Ĩra Mwathani alwele mũrimũ waku.
Anajua.
Nawe kũmenya.
Ambia Mungu angalia mtoto wako.
Wĩra Mwathani alwele mwana waku.
Wanaoshangaa sauti inapotea.
Bakuingana sauti ya kaora.
Hiyo ni pepo.
Ĩyo kĩrundu ĩkĩ.
Magonjwa ni mapepo.
Nayo marundu amae.
Biblia inasema kwamba kwa sababu hii Yesu alikuja ulimwenguni ili kuharibu kazi ya shetani na kuziangamisha.
Na maandĩko atĩrĩ. No tũbũ. Yesu ayera nthigũrũ. Gũthũkangia kwa nkoma na kũcithokangia.
Mchana wa leo tunasherehekea
Rũmũthenya rwarĩ tũrakũngũĩra na tũkũngũĩra kũriũka kwa Yesu kĩrũmba nene.
kufufuka kwa Yesu Kristo katika ushindi mkuu. Yesu alikuja haribu magonjwa, haribu mapepo.
Yesu yeye athokangia mĩrimũ, athokangia marundu na kuwa na kawekekekelo maandĩko ariwa no tũbũ
I declare decree. For the Bible says, for this reason Jesus was manifested on earth.
Mungu arĩ
Yesu alikuja duniani kuangamisha mipango yote ya shetani.
Yesu yĩra nthigũrũ gũthũkangia mĩbango yothe nkoma mae mĩrimũ ĩrĩ babu nĩ ũrũku nkoma nĩtwĩtĩkanĩria nĩ na ndĩke Yesu Kristo na kuwa
Magonjwa yaliyo ndani yenu ni mpango wa shetani. Kwa mamlaka ya mbingu kupitia jina la Yesu Kristo, I declare hiyo magonjwa yaliyo ndani yenu si sehemu yako, si sehemu yako.
marĩrimũ te ũtũbonu pesa mwenu
I command the spirit of sickness
na kuamurisha kĩrundu kĩa mĩrimũ ĩrĩ ndene ĩrĩ ndene tu yebele ĩcoke nkomene yebele ndene tu wĩthwe na thĩrĩ na ũthũũri umaruarĩ
iliyo ndani yake, iliyo ndani yako iondoke, iende kuzimu. Ndani yako uwe na amani na uponyaji. From today, I declare a miracle upon your life.
na kwarikia maendeleo ũtũũro bwenu ndena ũtũũro bwenu na kuaruarĩ nĩ itarĩ nĩ tũkũngũaga nĩka Yesu Kristo kũriũka anĩũrariũkire
Healing miracle upon your life. I declare from today, from this moment, as we celebrate the risen Christ, Yesu aliyefufuka, utasherekea kukuwa mgonjwa, pokea uponyaji, uanze sherehe ukiwa mzima.
ũtetiariwo mũrwaru ambĩrĩrie kuona
Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. In Jesus' mighty name. Receive your healing. Lazima tukubaliane.
akwenda twĩtĩkanĩrie.
Receive your healing. Receive your healing.
Yes.
Jesus' mighty name. I declare the blood of Christ. Jesus who lives forever. I declare total healing from the roots of your feet. Total healing. Ngopate ushuhuda katika madhabahu haya. Wewe ni mzima, I declare decree.
Yes.
Magonjwa yaliyokufunga ndio yameondolewa.
Yes.
Umeweka ustazi mkono kweli kweli.
Yes.
Healing is your portion.
Yes.
Ilipita miaka 200 iliyopita.
Yes.
Kama ni laana imevunjika.
Yes.
Yesu alipokea laana pale msalabani.
Yes.
Kama ni dhambi ilivunjika kwa msalaba.
Yes.
Wewe ni mzima.
Yes.
I declare total healing upon your life.
Yes.
Total healing from the ends of your feet.
Yes. Yes.
Roho mshukushuka tawala mwili huu.
Yes.
Huu ni ina Roho Mtakatifu.
Yes.
Roho tawala mama huyu na mtoto huyu Jehova.
Yes.
Mighty God.
Yes.
Gloria mahitaji ya mfalme Tata Takatifu.
Yes.
Roho ambayo shukushukani miili yao ni kama Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Magonjwa si sehemu yao.
Yes.
Shetani, you have no power over their lives.
Yes.
I declare my God. Because mipango ya shetani Jehova imeharibika kupitia Yesu mwana wa Mungu.
Yes. Yes.
Total healing.
Yes.
Total deliverance.
Yes.
Total healing.
Yes.
Total healing.
Yes.
Just mighty name.
Yes.
Inua mikono yako juu.
Kiria njara ciaku igũrũ.
Sema Bwana Yesu, Waliopo mbele, sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ulitulipia uponyaji wetu pale msalabani. Miaka 2000 imepita. Kulingana na Isaiah 53 verse 5 nasema kwamba kupitia mapigo ya Kristo pale msalabani tumepona. Na First Peter 2:24, First Peter 2:24 nasema kwamba kupitia Kristo pale msalabani mmepona. I declare hiyo neno la Mungu imefanyika uhai katika miili yenu, katika maisha yenu, katika boma zenu, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Shangilia Bwana kwa Bwana.
Kongwela mwathani.
Mungu abariki.
Urigwa butharime.
You are blessed.
Butharimi.
Naomba tufanye jambo la hekima.
Na nakuwa tukwithia ntu baume.
Mnaweza mkasimama. Tunawapatia dakika chache. Askofu, naomba tu tulie kiasi, niandae watu wao ili ukuje baadaye. Kuoshwa damu, kuoshwa dhambi.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, mfalme wa falme, ubarikiwe utukuzwe mfalme wa falme. Wewe Baba tubarikie Baba rehema kupita baraka zote na mbingu zote. Mfalme mwema, tusema ni kwa baraka zako juu ya maisha yetu. Baba rehema ni asante mfalme wa falme kufunua Jehova yule mtumishi wako my dear son Isaac Mutethia, mchungaji nyumba hii, mfalme wa falme. Asante Bwana mabwana. Bila sema kwamba Jehova Ibrahim alipopata ufunuo Jehova alinua madhabahu na kubariki Bwana wa Bwana. Naomba Jehova my Father wapendwa hawa waliopata ufunuo mfalme wa falme ya baraka ambazo Baba rehema huja katika maisha ya mfalme wa falme kupitia kubariki kuhani mkuu mtoto takatifu. Naomba Baba rehema mighty Father wanapoenda Baba rehema kuleta matoleo yao. I pray my God they may harvest 140 for the glory of thy name.
Yes.
Mighty Father, pia Baba angalia afya zao, angalia mashamba yao, angalia biashara yao. Pia Mungu wa baraka zote Jehova, angalia mighty God. Wala ambao na kazi mfalme wa falme, yale kazi Bwana wa Bwana. Mungu wa baraka zote Jehova my Father. I declare decree my God. Kupitia pia Bwana wa Bwana. Wazazi wale malaba Jehova wapatie neema ya kupata karo ya shule kwa wingi na kuweka urithi kwa watoto wao. Mungu mwema ni asante kwa kuwa mighty Father katika nyumba ya Jehova kwa mamlaka ya mbingu. Kutakuwa na mabiashara maarufu katika mahali hapa wa kimataifa.
Yes.
Wanabiashara kimataifa.
Yes.
Wasoma kimataifa.
Yes.
Watu katika nyumba hii.
Yes.
Yes.
Mighty Father.
Yes.
Atakabariki toka pate kumbariki. Na mighty Father atakaye walani mfalme wa falme.
Yes.
Baba na mtende sawa sawa mapenzi yako.
Yes.
Mungu masema ni asante. Baba ile mboma kapata kuibariki. Angalia mzee yule kijana mfalme wa falme Almighty. Mighty Father, I thank you dear Father. And let decree my God. Mungu wa baraka zote. Nyumba ya Jehova kupitia your servant Isaac mighty God. Baba rehema ikapata kuzaa wachungaji kadha wa kadha.
Yes.
Kwa kweli ulimwenguni kote kuhubiri Injili. Na Mungu mwema, msingi huu Jehova utaendelea kila mahali wanapo mfalme wa falme akuwa mighty Father. Baba amewafundisha jinsi Baba kutenda neno lako mfalme takatifu. Mungu mwema, nimeingia mahali pa mfalme wa falme ala mwaka Jehova. Bali maana mahali umefikisha zala mfalme wa falme. I pray my God. Next time I come, Almighty God.
Yes.
Baba na mfalme wa falme wale mashuhuda kadha wa kadha wa Jesu my Father kwa ajili iliyo kuu. Asante Bwana wa Bwana. Mlema Biblia inatuambia kwamba Jehova si kwa nguvu wala uwezo wala mamlaka, ni kwa Roho ya Bwana. Roho Bwana wasaidie wawezeshe. Wape kibali kwa zile serikali. Wape kibali katika soko. Wape kibali shuleni.
Yes.
Wape kibali wherever they go.
Yes.
Roho Bwana atungulie.
Yes.
Nasema kwamba Biblia inasema kwamba wanapokwenda njiani watasikia sauti nyuma yako kuambia hii ndio njia ipitieni. I pray from this moment.
Yes.
Wanafanya biashara, walio katika masomo, walio katika shughuli mbalimbali, hautaenda peke yako.
Yes.
Kwa sauti ya Bwana kwa nyuma yako ikwambia hii ndio njia ipitie. Hii ndio njia ipitie.
Yes.
Wherever you go, may God's favor rest upon you.
Yes.
May God's favor rest upon your family.
Yes.
May God's favor rest upon the church in the mighty way.
Yes.
For God's glory.
Yes.
May God's favor rest upon my God, the family of your servant, Isaac Mutethia and the wife, King'ori and the wife, the chairman and the wife, and the entire nation by the God.
Yes. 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 Yes.
Let the favor of God rest upon them.
Yes.
Mighty God, declare, decree, my God.
Yes.
Hii kanisa Jehova inastahili naomba Mungu mkuu Jehova uipanue maradufu.
Yes.
Ori makantara basika.
In Jesus name.
Yes.
Asante Bwana mabwana.
Thank you.
Mungu mwema. Yesu akasema katika John 5:19 ya kwamba mwana hawezi tena lolote isipokuwa tena yale anaona Baba akitenda. Baba, nene maneno mapenzi yako kwa ile utukufu wa jina lako mfalme wa falme.
Yes.
Fadhila Jehova uadhimishe. Na pia mighty Father, wala watoto wako ni maandamano kutoka kule Bolingeni mfalme wa falme. Mungu ambaye zote mighty God. Wewe mwana wa Jehova usisimike tena mfalme wa falme.
Yes.
Kanisa Bwana wa Bwana. Bado barikiwa Mungu ishie milele.
Yes. Yes.
Bwana sema ni asante.
Yes.
Mighty Father, leo my dear son, Baba na mfalme wa falme aliyegharamika kwa ile mavazi haya.
Yes.
Yes.
Pamkumbuke, kumbuka jamii yake. Wanampiga biashara Jehova, Baba rehema kapata upendo Mtoto Mtakatifu.
Yes. Yes.
Wanampangia mambo Jehova, mighty God, utaruhusu Baba mfikie.
Yes.
Kabla Mungu Baba rehema kuruhusu Balaamu alani wana Israeli, hautaruhusu maadui Jehova kutuvamia wala kutulaani.
Yes. Yes.
My Father, I bless them by your holy name.
Yes.
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, I bless you all. Just mighty name.
Yes.
Sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ushangilie Bwana.
Amen.
Naomba kwa sababu ya kamera tutumie njia hii, viongozi wakitangulia na mama.
Mungu azidi kuwabariki.
Unasukumiwa na media, tunafanya haraka haraka. Amina, tunapitia hii kwa sababu ya mavazi. Choirs. Tukimalisha tunaingia kwa photo section kulingana na request. Melodies, Senior Melody, Junior Melody, Neema na hiyo ingine. Endelea, endelea, endelea.
Ninaye Yesu mimi ndiye mtetezi wangu. Ninaye Yesu mimi anayenipigania. Ninaye Yesu mimi ndiye kimbilio langu. Ninaye Yesu mimi yeye ni msaada wangu katika vita yangu, ananipigania katika magumu yangu, anasimama nami. Waliodhani nitakufa, habari ziwafikie. Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie. Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie.
Ukimalisha unarudi kwa kiti yako.
Waliodhani sitapona, habari ziwafikie.
Ukimalisha kupeana bahasha unarudi kwa kiti, tumalishe pamoja, tupigwe picha.
Habari ziwafikie.
Then tuage baba yetu kwa njia ya hekima.
Mimi bado naendelea. Taarifa ziwafikie. Na Yesu ninasonga mbele. Waliodhani sitainuka, naendelea kubarikiwa.
Kama uko na material things unaweza ukaleta pia, kama ni kuku na vitu vingine unaweza ukaleta huko mbele, utakuwa nyuma huko kiasi utaleta, na Bwana atakubariki sana. Wale wameleta vitu kama vitu usiweke nyuma, unaweza ukaleta. Ile ingine italetwa, utapeana kwa gari, kuna ingine kwa gari yangu utapeana huko.
Ili tuingie kwa photo section tumalize ibada. Tafadhali msiende. Grupu zote za wamama, kila grupu itapigwa picha. Kulingana na oda ya askofu, usiende tafadhali. Leteni mawindo. Leteni mawindo. Leteni mawindo. Leo ni siku ya kuleta mawindo kwa baba. Nasema kuwe na ondas, ukipatiana unakaa chini. Kuya naye, kuya naye. Wewe na ngoko na taba ya suna. Goka mtu na into. Yes. Kuna raha leo kuwa na baba. Sunday tutakuwa na meza ya Bwana. Sunday itakuwa meza ya Bwana. Mkuwe mkiwa mmejiandaa, tutakuwa na meza ya Bwana. Hiyo ndio familia ya chairman. Thank you. Watu wasiende tafadhali, naomba hivyo. Wata mtu wena.
Mwanake ndangĩndũhe ithe etĩkĩtie atĩ ndangĩaga, ona niĩ njũĩ ndingĩaga. Irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Nake ithe nĩeraga mwana kĩrĩa wĩrirĩirie, kana kamwĩre terere, irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa.
Junior Melody jiandaeni, mnaanza. Junior Melody mjiandae.
Rĩrĩa mwanake agakene
Baba. Aso kibugwa muno mugetie tu. Lakini abatani orders batikethanatie munene batiri.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru. Niko na kaibu na mtoto wa umweshenu. Mbokinya Mulungu mutharimo banya nkeluki. Kweli no ntuba ata atibu. Mtumishi wa Mungu. Watu ngabisha alafu utuingira ne utuingira kwa mtiru. Tuingira pela utuingira maromba. Kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Melody iko wapi?
Mwalimu, chukua picha kwa niaba ya kanisa pia. Thank you. Sine Melody, Sine Melody. Mimi baba anasema mpatie kwa sababu yeye ni reflector. Ya, mnakumbuka? Ah. Sine Melody wote wakuje. Uhesabiwe maana
Mwisho. Ndebo dabaina na reflect andiki malito mwanya mwanya mwanya. Sawa? Ngabu reflect andiki Redeemed Church Kiegoi. Wewe unataka kujua idadi ni wangapi? Mwezi wa 9 niwaletee kama zimetosha. Tuna passport pamoja. Ba.
Yes. Neema Kwaya ikitoka hii Neema Kwaya. Neema Kwaya, Neema Kwaya kwa haraka sana. Yes. Kakoi hiyo volume iwe siri kiasi. Haya, Neema Kwaya, haya tunataka wamama wote, ile kwaya ya wamama. Haya. Haya. Wamama. Mko sawa? Wamama. Ile grupu ya wamama iko na yellow yellow. Hiyo picha umechukua. Wamama wamebaki kwa kanisa lakini wengi. Haina shida. Haya basi, imeisha. Kwaya ibaki. Green choir. Green enjoy. Eric Dorin. Kobia wewe unachelewa. Labani usipige picha, Labani haya kuja na kobia. Kuna grupu nyingine nimebakisha. Leaders tulipigwa picha. Ya leaders ilisukuliwa. Atokore tokerwe picha yo. Ale. Kingoni leaders wewe kerwe picha. Pigo ingine sawa. Haya mrudi viongozi wabaki. Viongozi wale wako pande waingie pande hii. Wacha tuombe sasa kidogo.
Kidogo ngwendere Pastor Moteni na mwakuru we. Then uone Pastor Moteni na mwakuru Kirenge, Kingori na mwakuru hivyo hivyo.
Haya.
Uende.
Ningucokia nkatho nontu bwa ntuku rwari nafasi iria tubakona. Nkwenda kuromba aciari bamenye Toroka mbitwa Isaac Mutethia, mchungaji kanisa ya Redeemed Bethel Church Akioi. Nkwenda aciari bamenye kanya gatwara nana kete kuthira kiumia ki kiyite, na nkuromba ndi umwe ndi mchungaji bajiandae gucokia ana cukuru na baithurane nontu ana ibakwenda mbeca, ibakwenda mantu maingi. Kwa hivyo majukumu ya muciari kushughulikia mwana ora Biblia iwite ndene ibuku ria Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto kwa njia ipasavyo hata atakapokuwa mzima hataisahau. Muciari na majukumu mengi sana yakonia mwana kumenyera kinya mantu kwaria social media. Nidhamu iurite kinya aciari ibachangite thina sana ki social media nontu mwana atikona kanya ga ku advice muciari atikona kanya ga ku advice mwana oke na alukilie mwana mpaka isi alukilerue ari alukilerue uti wenda kumenya. Indi mchungaji nkunya atwi rutero rwa aciari bafailite kwa njia moja na ingine nontu batewite baisauliana mantu batinya kwaria ki media. Ima majukumu ya muciari kuelekeza mwana oke nontu indi nana na kinya nandi nabo imbatewite nkibelekeza ukethira mantu atibui bui mantu ubwithe atibui na nkabakirira babate wita nontu Biblia iriuga muciari ena nafasi ya kwa mwana kirira urombi guthiata Murungu nombi kuria. Kwa hivyo nkuromba ndi aciari nkutatakia aciari itarirea itenere bacoketie na cukuru baithurane bacokia na cukuru na Mwathani abatharime sana. Thank you sana.
Hii kanisa siyo kinjukumu huu. Kwa thoko na mwana kinyo to shumba kanisa inachukua tu ikiwa project, sio maombi pekee.
Kambue ndiye askofu ndiye mutumiria injili euma eguruma maskini, mayatima na wasiojiweza. Kwa hivyo kanisa lazima ichukue nafasi ya kuangalia ndani yao katika community yetu ni watu gani hawajiwezi, waweze kuwasaidia, na ndipo ndio wataona Mungu kweli anakuja katika hiyo kanisa. Kwa hivyo ni wajibu wangu na wao kama mchungaji ama kiongozi ama tajiri katika kijiji. Tuna matajiri wengi hapa Meru, lakini hawasaidii. Unalipiza utajiri mwingi ni kama utaenda nao mbinguni. Hivyo lazima saa zingine uangalie maslahi ya wengine. Mungu anakubariki ili baraka kwa mayatima na wasiojiweza. Kwa hivyo sioni kama inafaa mtoto wote akose elimu na akiwa kanisani na akiwa na viongozi katika eneo hilo. Kwa hivyo ni ombi langu tujue pamoja na serikali kusaidia watoto wasome, na NGO siko tusaidiane zote. Hata tajiri mmoja akichukua mtoto mmoja asomeshe, yule mwingine achukue mwingine, itakuwa bora, itakuwa faida zaidi kwa community na pia Mungu atakubariki. Njia moja ya kutafuta baraka ni kuangalia wasiojiweza na kuinua maisha yao. Kama ni tajiri, jiulize, utajiri wako umeinua wangapi maisha yao ikainuka? Kama utajiri wako na kutesa wengine, si kuinua maisha ya watoto ama yatima wainuke.